Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Insha Allah, Allah amejalia tukutane pamoja nanyi, na kama alivyoashiria Sheikh kuhusiana na swala la harbu fikria, vita vya kiakili, basi kuna haja watu kuwa wanakumbushana. Uislamu ulivyokuja ulipigwa vita aina nyingi, na vita hiyo ilitawaliwa na vita ya kumwaga damu. Wakaja wakabaini wenye kupiga Uislamu vita, wakabaini kwamba vita vya mapambano ya ana kwa ana hawawezi kuvishinda, bali kuna upotofu au upotevu wa nyenzo, human resource nyingi huwa yapotea. Wakaanzisha mtindo mwingine wa vita vya kiakili. Vita vya kiakili watapandikiza baadhi ya mambo katika jamii, tutajikuta tupo nje na uhalisia ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kesho kiyamani tukajikuta tunafufuliwa na wao. Vita hivi vya kiakili, vya kisaikolojia vimeandaliwa katika nyanja nyingi na tumeghafilika, na ametumiwa mwanamke katika kupigana vita hivyo. Tusipokaa makini, tunaweza kujikuta mama zetu, ndugu zetu wa kike na wanetu tuliowazaa wa kike, tunaweza tukajikuta na wao wameingia katika kupigana vita vyenyewe dhidi ya dini yao, ikiwa ni wachezaji wa ngoma iliyokuwa sio yao. Tumeashiria kwamba wametumiwa wanawake. Al-um madrasatu, mwanamama ni madrasa. Tukizungumza mwanamama ni madrasa, mwanamama yeye ndiyo taasisi kuu ya mwanzo katika swala la kuwabadilisha watu, na taasisi hiyo makao makuu yapo katika kaya.
Na kaya hutengenezwa kwa ndoa. Hivyo tutaongelea masuala ya ndoa. Mada ni nyeti mno. Unyeti wake watokana na haya tunayoyaeleza. Yepi? Vita vya kiakili, kutumiwa mwana mama. Mama yeye ndio taasisi ya kwanza na taasisi kuu ya mabadiliko. Taasisi hii yenye makao makuu katika kaya, na kaya msingi wake ni ndoa. Ndio maana mada ni nyeti na mada ni ndefu na pana mno. Kwa muda tulionao, nasema haiwezekani tukazungumza mada hiyo ikamaliza. Maana mimi chuoni nimesoma hii mada kwa kipindi cha miezi 12, semista 3, mada ya ndoa. Hivyo tutakuwa tukisomesha mada hii katika jamii, tutakuwa tukiisomesha tofauti na tulivyosoma chuoni. Maana chuoni mtu huandaliwa kwenda kukabiliana na matatizo ya kijamii, atakuja huyu na yule, ataka kuja kutatuliwa tatizo lake. Ama katika jamii tutasomesha mada hii kwa miondoko kwamba mimi na wewe tuwe na uwezo wa huduma za mwanzo katika matatizo ya ndoa. Kabla hatujamfuata sheikh, hatujamfuata kadhi, mtu awe anaelewa anachokifanya katika ndoa yake ni kipi, awe anaelewa ni jinsi gani anaweza akamwandaa mwana kuingia katika taasisi kuu ya mabadiliko ya kijamii iliyojengwa juu ya ndoa na makao makuu yake ni kaya. Nini maana ya ndoa? Kwanza mtatua radhi. Mimi mara zote mada ambazo ni nyeti huwa napenda kuondoka nazo kitaaluma badala ya kuwa mawaidha. Kwa hiyo tunaondoka na ndoa kitaaluma. Nina matukio mawili tu ninayotoa mawaidha, ikiwa ni khutba au baada ya swala ghafla nimesimama tu, ama ikiwa tumeandaa kikao swala na swala, hupendelea tuondoke kitaaluma zaidi. Tunakuandaa na wewe uwe sheikh katika yale tutakayoyazungumza. Ndoa ni hali ya watu wawili wenye jinsia tofauti, wenye imani moja, huyu wa kike na wa kiume, wakatoka kwa kuwaacha wazee wao wawili, wakaenda kutengeneza kaya. Ni mkataba baina ya watu wawili wenye athari kwa watu wawili, na athari hiyo inaenea kutoka kwa wawili na inazifikia kaya mbili walikotoka, upande wa mke na upande wa mme.
Na ni mkataba unaweza ukavunjika muda wowote kwa utashi wa mmoja baina ya hawa wawili husika waliotengeneza ndoa yenyewe. Uislamu ni tofauti na dini nyinginezo. Uislamu ni tofauti na mfumo wowote ule unaoujua. Maana Uislamu umeifanya ndoa kuwa huru na siyo jela pamoja na mipaka. Hii ndio maana ya ndoa. Na ndoa hii sharti ipatikane idhini ya wazee wawili, hasa upande wa mke, na ishuhudiwe na wanajamii. Hivyo ikiwa wewe utatoa idhini mwanao akaishi na mme, tutashukuru, hatua hii itakuwa imefanyika, lakini haitoitwa ndoa mpaka wanajamii washuhudie. Wanajamii wenyewe hakuna ulazima wa idadi maalum, kuanzia watu watatu watakayoiwakilisha jamii lazima waweko, ndio itaitwa ndoa, vinginevyo sio ndoa. Tunaashiria kwamba ndoa lazima itangazwe. Kutangazwa kwenyewe hakuna ulazima wa kwenda TVini. Kutangaza kwenyewe ni kuwaarifu wanajamii idadi ya watu kadhaa watakaowakilisha jamii katika kuishuhudia ndoa, ili itambulike kabisa kwamba fulani hayupo tena peke yake, ana mwenziwe. Ikitokeza umepita njiani na mwenzako, isiwe wanaanza kuonesha vidole, tokea lini wale, tokea lini wale. Hapa tayari umeshaanza kunasibishwa na zinaa. Ndio maana lazima wanajamii wawakilishwe kwa idadi yoyote ile mtakayoipanga nyinyi wahusika wa ndoa. Hiyo ndio taarifu, ndio utambuzi, utambulisho wa kiitwacho ndoa. Vilivyokuwa havikuingia humu, hata kama watu wapo pamoja wamezaa, hawajawa kwenye ndoa, wafanye process mapema iwezekanavyo ili waishi katika ndoa. Tunaingia katika aina ya ndoa. Ndoa zipo aina nyingi mno, ila tunaweza tukazigawa kwa makundi mawili makuu. Kundi linalokubalika kidini na kundi lisilokubalika kidini. Tunaweza tukaanza na kundi lisilokubalika kidini. Pia yapo makundi madogo madogo ndani yake, hatutoashiria yote. Ndoa ya jinsia moja, mke na mke wakaoana, haikubaliki kidini, pamoja na kwamba wanaweza wakaidhinishwa na jamii yao kupitia katiba za duniani. Ndoa nyingine ya jinsia moja, mme na mme, hali kadhalika haikubaliki. Na kuna ndoa nyingine ya upatu, Kaya 5, kaya 20 wafunga mkataba baina yao, na mkataba ukapelekwa mahakamani na katiba zikawasimamia kwamba ni haki yao, na mahakama ikalinda hiyo haki. Ndoa ya upatu ni ipi? Kaya 20, kaya 5, 10 wakafunga mkataba, watakuwa wakibadilishana waume na wake. Inapangwa ratiba, siku mbili mbili unaishi na mke wa mwenzako, sio wa kwako, naye anaishi na wa kwako kwa mikataba kabisa. Zote hizi kuwepo zipo, ingawa hii ndoa ya upatu kwetu hapa haijafika, ila kwa wenzetu ipo. Ndoa zinazokubalika kidini, tunaingia katika kundi la pili, ni aina mbili. Ni ile ya mwanzo tuliyoitambulisha hapa hivi punde, na aina ya pili ni ndoa iliyofungwa kabla ya wanandoa kusilimu. Ndoa iliyofungwa kabla ya wanandoa kusilimu. Ikiwa ndoa hii imefungwa kanisani, wataposilimu hatutowaomba tena wafunge ndoa, wataendelea kubaki na ndoa yao. Ikiwa imefungwa kimila, wakisilimu hatutowaambia wafunge ndoa tena, maana dini yakubali mila, kwa sharti ndoa hiyo iwe ilikubalika kimila kwamba ni ndoa na wanajamii husika kabla ya watu hawajasilimu. Ama ikiwa kinyume na hapo, tutawaomba wasilimu, wafunge ndoa upya. Hizi ndizo aina ya ndoa. Tunaziashiria zile kuukuu. Wewe tochi yako ni dira kuzilenga zile katika kuelewa ndoa yako ipo sahihi au haipo sahihi. Hukumu ya ndoa, tuingie katika hukumu ya ndoa. Uislamu umegawa muamalat, matendo ya waja kwa waja wenzao, umeyapatia hukumu tano. Na ndoa ni katika muamalat, matendo ya waja kwa waja wenzao. Hukumu zenyewe za dini kwa matendo ya waja ni tano. Kuna wujubu, kuna haram, kuna nadbu, kuna ikrah na kuna ibaha. Itabidi tutoe mifano. Tunaamini nyinyi ni wasomi, mnaelewa tuliyoyatamka, lakini hizi ni tepu na rekodi, zitaenda kusikilizwa na wengi, watu tofauti na nyinyi waliokuwa hawana mahusiano na elimu. Watajiuliza mambo haya ni yapi, lazima tuyatambulishe. Wujub, yani wajib, jambo lolote ambalo ni wajibu kwako kulisimamia. Ikiwa hutolisimamia, kiamani upo hatiani.
Hutoki kiamani, upo hatiani na wewe ni wa motoni tu. Labda wewe umebahatika kabla ya kufa ulipata msamaha kutoka kwa Mola wako. Mfano, Uislamu ni wajibu kwa yeyote aliyeumbwa. Yeyote atayefariki bila kuingia kwenye Uislamu yupo hatiani. Swala ni wajibu kwa yeyote aliyeumbwa. Yeyote atakayeishi bila kuswali kiamani yupo hatiani. Kinyume cha wajibu ni haramu. Haramu ni mipaka unazuiwa usiingie. Ukisubutu kusogelea upo hatiani. Tofauti na wajibu. Wajibu umefunguliwa milango na ukaambiwa lazima ulisogelee. Ukirudi nyuma upo hatiani. Moja ya mambo ambayo ni haramu, zina ni haramu. Tumewekea mipaka tusikurubie. Tukikurubia tupo hatiani. Allah tusamehe. Kuwaasi wazee wawili ni haramu. Tukitenda tupo hatiani. Na mambo kadhaa mnayoyajua. Tunaingia katika daraja la pili. Hilo ni daraja la kwanza kuhusiana na matendo ya waja kuamriwa au kukatazwa. Daraja la pili, kujipendekeza. Mimi na wewe tukajipendekeza kwa yule aliyetuumba. Nadbu ni lile jambo ambalo kwamba ni bora ukilifanya, halikuwa la ulazima kwako kama wajibu. Mfano, baada ya kuthibiti Uislamu wako, ukawa wewe ni mmoja wa watu ambao wamedhamiria moyoni kwao kwamba wataijenga jamii yao na kuiimarisha. Jamii inajengwa kwa pesa. Msikiti huu tofali ni kwa pesa, umeme huu tofali ni kwa pesa. Ukadhamiria kila viongozi wa jamii wanavyoamua kwamba tumedhamiria tulisimamishe jambo fulani, tunataka kila kaya kwa atakaye au anatoa shilingi kadhaa, au tunataka kila muumini anapohudhuria msikitini ahakikishe amekuja na shilingi 100, au tunataka kila swala lipatikane fungu maalum ndani ya siku kadhaa, tutakuwa tumefikia lengo letu. Wewe ukaahidi Mola wako kwamba nitatekeleza, sio wajibu kwako. Sadaka, ukawa siku zote ukienda msikitini una chako umebeba, wajipendekeza kwa Mola wako, daraja ni kubwa, malipo yake ni makubwa kuliko lile la wajibu. Maana ya wajibu umeyafanya, wewe ni Muislamu tayari. Sasa wajipendekeza kwa zaka, na hapa ulipo ni maskini, huna uwajibu wa kutoa sadaka, ukawa ni mtoaji wa zaka. Nimeashiria nadbu ni ipi. Ikrah, makruh ni lile lolote ambalo umehadharishwa kulisogelea, maana katika kulisogelea kwako unaweza ukajikuta umeyaendea yale ambayo kwamba ni haramu kuyafikia. Mfano, wewe ni mlisha wanyama, umezaliwa katika jamii Ya wafugaji, ukahofia kwamba lao nitatoka na mifugo yangu kuelekea jirani na mashamba ya watu, bila shaka wewe mmoja huwezi ukawa na uwezo wa kudhibiti kundi la wanyama ambao ni 20, hao watano watakushinda. Ukaona ukajizuia, nisiende kusubutu kwenda kulisha jirani na mashamba ya watu, maana naweza nikajikuta wanyama hawa wakaacha majani wanaenda kuvamia mazao. Kwa hiyo ikiwa utajitosa kwamba si tatizo, ngoja niende, si kuna majani na mashamba, ngoja niende huko, inshallah wanyama hawataenda kwenye mashamba ya watu. Utapoamua tu kuelekea huko, hata kabla ya kufika umeshaingia kwenye makuruhu, sababu utapofika huko yawezekana ukatoka huko salama, na yawezekana wanyama wakala nini? Mazao ya watu. Kwa hiyo hiki kitendo cha kuelekea huko kabla hata hujafika ni ikraha, umo katika makuruhu. Utapofika ukianza kulisha, ukitoka salama, hawakula mazao ya watu, umeendelea kuweko katika makuruhu. Na ikitokeza hawa wanyama wameenda kula mazao ya watu, umeingia kwenye haramu. Tunafika kwenye ibaha. Ibaha ni lolote ambalo hatukuamrishwa kulifanya wala hatukukatazwa kulifanya, si kutoka kwa Allah wala mtume wala wanajamii. Mfano, kupumua, hakuna aya wala hadithi wala kifungu cha katiba kilichotuamuru tupumue. Hakipo pia kilichotukataza tusipumue. Kupumua ni mubah. Jambo lolote lililoachwa huru katika dini, hakuna katazo wala kuamrishwa, hilo ni mubah, ni wewe maamuzi yako kulifanya au ukajizuia. Tumejaribu kuzitambulisha hizi ahkamu taklifia al-khamsa, ndio zinavyoitwa katika fani ya fiqh. Ndoa, hukumu zote tano zinaifikia ndoa. Kuna wakati ndoa ni haramu, kuna wakati ndoa ni wajibu, kuna wakati ndoa inaingia kwenye nadbu mandub, na kuna wakati ndoa inaingia kwenye makruh, na asili ya ndoa ni mubah. Ndoa ni haramu muda gani? Na ndoa ni wajibu muda gani? Ndoa ni wajibu ikiwa mmoja wetu amepewa neema ya kuzidishiwa shahawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na neema zenyewe ametupatia kwa kadri anavyotaka, wengine kawazidishia, wengine akawapunguzia, na wengine akawatihani, hakuwapa kabisa. Kama tulivyo humu, wengine ni warefu, wamepewa neema ya urefu wa mifupa, wengine ni wapana, wamepewa neema ya kujaa, wengine ni wafupi, wametihaniwa ufupi wa mifupa. Almuradi hali kadhalika, hata shahawa hali kadhalika. Kuna waliopewa neema ya shahawa ni kubwa kuliko za wenzi wao, na wengine wamepewa za kati na kati, na wengine wamepewa mtihani hawakupewa shahawa hasa, ni walemavu wa viungo vya siri. Kiungo chake cha siri akitumia tu kwa shughuli moja kuondoa uchafu mwilini, mkojo. Sasa ikiwa wewe ni mmoja wa uliopewa Umezidishiwa neema ya shahawa kuwa kali. Ikiwa kama hukuoa unaweza ukajikuta umeingia kwenye zinaa. Ndoa ni wajibu kwako, wajibu kwako kwa hali yoyote uoe, bila kujalisha nafaka. Sababu duniani, ikiwa hapo ulipo hakuna anayekufaa, duniani atatokeza atakayekufaa. Jizuie, funga ndoa, ni wajibu kwako. Ukiacha.